Maombi yenye sifa hizi
Prayers with these characteristics are the prayers with faith.
ni maombi yenye imani. Ni maombi yanayoona
These are prayers which see
vitu visivyoonekana.
the unseen things.
Kama kuna hali kwenye maisha yako hujisikiagi kuiombea,
If there is a situation in life you don't feel like praying for, peradventure prayed for it a lot,
pengine umeshaiombea sana, hiyo hali sasa ndio inahitaji maombi ya imani.
that situation now requires the prayers of faith.
Umewahi kujiuliza kwa habari yule mwanamke ambaye maandiko yanasema alikuwa anamdai
Haven't you asked about that woman who demanded justice from that wicked judge every day?
yule kadhi? Kila siku alikuwa anaenda, anaonekana anakera, lakini yuko pale.
Every day she was there.
Hoja ni ile ile, nipe haki yangu.
The same argument, give me my justice.
Anadharauliwa, lakini nipe haki yangu.
She was despised, but he said, give me my justice.
Siku zinaenda zinarudi, nipe haki yangu.
Days are going and come out.
Consistently, nipe haki yangu.
Akidumu katika kudai haki yake. Give me my justice.
Hakuwa na varieties of prayer. She has only one kind of prayer.
Alikuwa na ombi moja tu, nipe haki yangu.
Kwamba nataka haki yangu.
I need my justice.
Kwa kila siku akitokea, nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu, nipe haki yangu.
Every day she appears, give me justice, give me my justice, give me my justice, give me my justice.
Yale maombi sio ya usumbufu, ni maombi yanayotafsiri imani.
Those prayers, not so stubborn, those prayers translate faith.
Ukiona kuna hali yoyote ambayo umeshasema hii siombei tena, maana yake umetindikiwa imani.
If you say, I don't pray for this again, that means your faith has gone gone.
Sio kwa sababu kwamba unamgoja Bwana. No, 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 no.
Not because you're waiting for the Lord, but your faith has gone down.
Nimeshaombea sana kwa habari ya uchumi.
I prayed a lot about my economy, but now, God, make up your mind.
Sasa Mungu amue mwenyewe. Sitataja tena hichi kitu.
I won't mention this again in my prayers.
Parapanda Italia. Nimeshaomba sana kwa habari ya uzao.
I've prayed a lot about my fruit of the womb.
Sitaji tena.
I don't mention it again.
Usisite kumwambia Mungu wakati mwingine.
Don't stop to tell God that time.
Sio kwa uchungu. Ninakuamini.
Not the pain.
Bado nakusubiri.
I trust you. Still I'm waiting for you.
Bado nakutumaini.
I still hope for you.
Hapa kiumbe kitapita kilicho kikuhani.
About here, there will be a fruit.
So huyu mama alikuwa anaenda kila wakati
So this woman continued all the time to this judge.
akisema nipe haki yangu, nipe haki yangu.
He says, give me my justice. Give me my justice.
Siku moja yule kadhi akasema, ingawa simchi Mungu wala sijali watu, huyu nitampa haki yake.
One day that wicked judge said, although I don't fear God, nor minding men, for this one, for this I'll give her justice.
Halafu maandiko anasema, Mungu je, hatawapatia haki watakatifu wake wanaomlilia mchana na usiku?
And the Bible says, what about God? Will not God give justice to his saints who cry for him day and night?
Una miaka 26 unasema mimi siombei tena mahusiano, nishachoka.
You are 26 years old. You say, I don't pray for relationship again. I'm tired.
Umeisha wewe.
You are done.
Inabidi unakaribia kuzikwa.
Maybe you're about to be buried.
Nimeshahudumu sana muda mrefu sasa, naona hakuna kinachotokea.
I've been in the ministry for a long time and nothing's happening.
Na ngoja tu mambo yatokee.
I'm just waiting for things to happen.
Hakuna kitu kinatokea tu.
Nothing happens just like that.
Hakiwezekani. Yaani itokee tu, imetokea haraka.
Just like that it happens.
Hamna.
Nothing happened like that.
Iwe kwa Mungu hata kwa shetani.
Even to God, even to Satan.
Anything don't resist, that means you assist.
Kila kitu ambacho ukipingi maana unakisaidia.
Maombi haya lazima yaone yasiyowezekana.
These prayers must see the impossibles.
Na ndio maana majitu ya imani yanaona vitu vikubwa.
That's where people of faith see great things.
Ukikaa nao wanaongea mambo makubwa.
They speak big things.
Sio kwamba wanajiinua.
Not that they speak themselves,
Imani zao zinawaonyesha ya kwamba that destination reachable.
but their faith shows them the destination to go.
Ndio maana ukikaa na watu wa imani watakwambia maisha yao.
That's why when we are with people of faith, they'll tell you their lives.
Ninaona Mungu anaenda kufanya, yani
I see God is going to do.
nyumba yangu itakuwa ya mfano,
I see my home will be that of illustration.
ndoa yangu itakuwa ya mfano, huduma yangu itakuwa ya mfano.
My marriage will be that of example. My ministry will be referred.
Sasa kama umejikatia tamaa, sema linajiinua hii.
So if you have given up, you say, this man is so proud.
Anajiinua sana.
He's so proud.
Yaani anaongea ongea tu.
You know, it's just talking things.
Anaongea ongea tu.
He's talking things because you have given up.
Kwa sababu umekata tamaa. Mungu mwenyewe aliwaekea Israeli destination ya maziwa na asali.
God himself put a destination of milk and honey for the Israelites.
Hamna kitu Roho Mtakatifu ananiambia nikikemea kama hii hali ya mtu kutoka magotini pa Bwana, anaenda kumtwika Bwana fadhaa zake, alafu akitoka bado amezibeba.
I have to rebuke about these people kneeling down, but after the prayers, they still carry their own burdens.
Hii inasababisha mkate tamaa, mtembee kama wagonjwa.
This caused people to give up and to walk like sick people.
Yaani unasema mtwikeni yeye fadhaa zake
It says, cast to him all your problems.
zote, lakini unapotoka hapo
But after that, you have carried all the loads.
bado umezibeba.
Maanake ni maombi yasiyo na imani.
That means these are prayers without faith.
Na ndio maana hayana matokeo.
And that's why these prayers have no results.
Saa imefika ukipiga magoti, ukitoka kwenye hayo magoti namna hii, kile ulichokiomba kione kimetokea, ili kikatokee katika jina la Yesu aliye.
The time has come when you kneel down, see, the time has come, see what you prayed for is going to happen.
Sema amina.
Amen.
So maombi haya ni lazima yawe na kitu cha kwanza, yanaona visivyowezekana mbele yake.
These prayers must see the impossibles ahead of them.
Usiombe unavyoweza, omba vile usivyoviweza.
Don't pray only for things you can do. Pray for the things you cannot do.
Watu wengi huwa wanaomba yale ambayo wanaona wanaweza,
Many people pray for things within their reach, but those which are impossible, they have doubts with them.
lakini visivyowezekana kwao wana mashaka navyo. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba utaniinua sehemu 1, 2, 3, 4, 5, ambayo wakati mwingine kwa macho yako na akili zako, hata ukiunganisha ukoo mzima hakuna aliyefika hapa.
Father, in the name of Jesus, I believe that you will lift me up in 1, 2, 3, 4 area. By your mind and your eyes, no one in your clan has ever reached there.
Ukitaka kujua ni mtu wa imani, angalia unaombaje vile visivyoonekana, visivyowezekana, una nguvu gani, una stamina gani ya kuvitamka.
If you want to know if you're the person of faith, do you see things which are impossible?
Unaona visivyowezekana haviwezekani hata, yani hata akashuka nani, haviwezekani.
They are impossible. Even if someone comes down, they are impossible.
Hapo ndipo Mungu anapotokea.
That's where God comes.
Hii habari ya kuomba huku unaangalia
This issue of praying as you look at, you see,
na mama mkubwa yupo,
you pray as you are seeing, like maybe you see someone that you know around.
na fulani naye ni rafiki yangu, na fulani naye, na fulani naye.
And so and so is also my friend. And that is also a connection, that person, that person.
You never have any result.
Huwezi kuwa na matokeo.
So maombi ya imani yanazungumza chochote mbele za Mungu.
So the prayer of faith speak anything before God.
Jitu kama Yoshua likasema, we ili jua tulia hapo
A person like Joshua said, sun, the sun, stand put where you are until when I finish this battle.
mpaka nimalize hii vita. Wewe unafikiri ilikuwa ni kazi rahisi? Ni mtu alikuwa anaona, na maandiko yanawataja walikuwa ni wanadamu kama sisi.
Do you think it was simple? The person also, the Bible says, those were men like us.
Elia alikuwa ni mtu kama sisi, lakini akasimama.
Elijah was a man like us, but he stood.
Na bahati mbaya alikuwa hata hajamkiri Yesu kama Bwana.
Unfortunately, he did not confess Jesus.
Unajua Elia anatamani wakati kama huu.
You know, Elijah would wish a time like this.
Ibrahimu anatamani wakati kama huu.
Abraham would wish a time like this.
Ni mahali ambapo watoto wa Mungu wakijijua watasimama kwenye nafasi ambayo hawajategemea.
It's a place where children of God understand they stand in the position of God.
He didn't even confess Jesus Christ as the Lord and Savior.
Hakumkiri Yesu.
Lakini walikuwa na imani na Roho wa Mungu alikuwa anashuka juu yao.
But they had faith, and Holy Spirit was upon them.
Anatamka, anasema, sasa haitanyesha mvua kwa miaka 3 hey, na miezi 6 kwa neno langu mimi, sio kwa neno la Bwana.
And he speak and say, now there shall be no rain for 3.5 years and 6 years months. Expect by my word, not by word of God.
Ukiwa mtu wa imani, kuna mifungo utaahirisha.
If a man of faith, there are fasting that will postpone.
Maana watu wengine mifungo ni sehemu ya kukimbia hofu.
Some people fasting is running away from fear, not prayers.
Hofu hazimsukumi Mungu kujibu.
Fear does not push God to respond.
Badala ya kumleta Mungu kwako, zitamfukuza Mungu mbali na wewe.
Instead of bringing God close to you, you chase God away.
Maombi sio ya season.
You know,
Kuna watu ni waombaji wazuri wakipita mahali pagumu, na Mungu amewajua kuliko wapitishe kwenye ulaini, bora mpite pagumu mpaka atakaporudi, ili muendelee kuomba.
some people are prayer warriors in difficulties. And God knows about this, so it makes you continue. So you continue to pray.
Yaani kuna watu ukibarikiwa,
When you are blessed, some of you,
yaani hata maombi yako yanakuwa shallow shallow.
even your prayers, inakuwa ya juu juu.
Kwa nini ulipitiliza? Yaani nilikuwa mzito. Si ulikuwa umeshiba? Ulikuwa umeshiba.
You were full.
Ulikuwa umeshiba.
You were full, that's why you could not pray.
Kwa hiyo hata saa ya kushtuka saa 9 huwezi kukumbuka.
So even the time to pray, you cannot remember.
Ngoja madeni ya kuandame.
Wait when you have debts.
Mapema saa 8:40 unaingia YouTube unaangalia wajaanza, wameanza.
Early, you are up.
Wameanza hawajaanza.
If they started or not.
Where is pastor? Pastor tunachelewa maombi anzeni. Lakini ukibarikiwa mwanangu, hata alamu uweki.
But when you are blessed, you don't even put the alarm.
Unalala mwanangu fshu.
You sleep peacefully.
Na Mungu ameshakugundua.
And God have discovered you.
Na kuambia utapita machakani mpaka ukome.
You'll go through problems until.
Is until God verify you now you have a certain qualification.
Hallelujah.
So Mungu anaangalia watu wengine sasa mwanangu mimi nataka nikusaidie.
So God look at you and say, I want to help you, my son.
Lakini nikikuangalia namna hii, oh.
But when God looks at you,
Sasa Sasa wewe unavyoongozwa, ukiona unaongezeka na unaanza kufifia kiroho, kataa hayo mafanikio.
So when you increase,
Hawajanisikia kitu nimesema. I tell you this.
start going down, you receive that.
If you see you have a certain step and your spiritual life is not good, you are about to fall.
Ukijiona mpiga hatua na maisha yako kiroho sio mazuri, una hatari ya kuanguka.
No one will help. Biashara zinafunguka, ndoa inafunguka, kila kitu ni neema.
The business is blooming. Marriage is blooming. Everything is a grace.
Wakati huo maisha ya maombi yanakufa,
That time, the prayer life goes down.
maisha ya ibadani yanakufa, maisha ya nini yanakufa.
The prayer of service goes down. What goes down?
Funga break kwanza, mwambie Mungu, oh, it must be direct proportion.
Stop there. Tell God, uh-uh. Lazima viwe na usawia.
Kadri ninavyoinuka na kiroho nainuka, kabla ninavyobarikiwa na kiroho nabarikiwa.
The more you bless me, I have to go up spiritually. When you bless me, it has to be proportional.
Lazima iwe namna hiyo.